Nyahururu town was the next stop for former President Daniel Moi's peace crusades. Accompanied by former Mungiki leader Maina Njenga, Moi accused the current leaders of being self-seekers, putting their needs before those of the electorate, who continue to bear the brunt of tribal politics.
Sidhani kama kuna shida. Shida ni kwa sababu ya watu wanataka kura tu, na kutoka kura you must, lazima kuchochea ili uwe upate kura, na utaongoza nani kama watu wanakufa?
Moi expressed his displeasure with the slow pace of development in the country, saying that developmental issues have now taken a back seat, the politicians busy gearing themselves up for the next general election.
Kwa sasa kelele nyingi, hakuna kazi, hakuna kitu kinafanyika, kelele peke yake, nataka kuwa mkubwa.
Moi cautioned the youth who formed a large group of his audience against a repeat occurrence of the 2007 violence, warning them that the future of a peaceful country now lays in their hands.
Nyinyi ni msingi wa nchi, na mkiwa msingi wa nchi, baadaye ndio mtaongoza nchi ambayo mambo yake yamepangwa vema.
Sidhani kuna suluhisho inaweza tokana na kupigana na vijana. Kupigana na vijana na bunduki na tear gas, hiyo haina maana. Tufuate mstari wa amani na amani itapatikana.
Moi now wants all political parties to prioritize on preaching peace and coexistence. Esther Kahumbi, KTN, Weekend Prime.